Bana, tofauti na ushindi ambao hapo jana Young Africans waliweza kuupata dhidi ya wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club, ukiwa ni ushindi wa pili kwa msimu 2023-2024 baada ya ule waliweza kupata Novemba 5 mwaka jana wakitoa kipigo cha magoli 5-1 na hivyo kukamilisha idadi ya magoli 7-2 wakiwa wamemfunga Simba msimu 2023-2024, na mazingira mazuri ya ubingwa yakiendelea kutengenezwa kwa ajili ya kuutoa tena mara tatu mfululizo. Sasa achana na ushindi na achana na yale yote ambayo yaliweza kutokea ndani ya uwanja hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Ninalo lingine la kukushirikisha ambacho kiliweza kutokea kati ya kocha mkuu wa kikosi hicho cha Young Africans mwa Argentina Master Miguel Gamondi pamoja na kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Bwana Pacome Zouzoua. Wote tunafahamu ya kuwa Pacome Zouzoua, Khalid Aucho pamoja na Yao Kouassi ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa nje kwa muda, na jana tulimuona Yao Kouassi akirejea uwanjani na hivyo akawa amebaki Pacome Zouzoua. Sasa nini ambacho kilitokea ni kuwa saa chache kabla ya Young Africans kuanza safari ya kuja uwanjani, kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Bwana Pacome Zouzoua aliwasilisha maombi kwa kocha wake ampe angalau dakika 20 tu za kucheza mchezo huo. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans zilieleza ya kuwa baada ya kiungo huyo kufanya mazoezi vizuri ya siku tatu na kikosi hicho, aliwasilisha ombi kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi ili kucheza angalau dakika 20 tu katika mchezo huo, lakini Mwargentina huyo aligomea ombi hilo. Mmoja mabosi wa Young Africans alieleza kuwa baada ya Pacome kuwasilisha maombi hayo, Gamondi alionekana kutokukubaliana nayo na hivyo kutokuwa moja ya sehemu ya kikosi ambacho kilishiriki katika mchezo wa hapo jana. Lakini yote na yote ni kuwa kiungo huyo alionekana akiwa mchangamfu tu huku akicheza muziki uliokuwa ukipigwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa hapo jana, ili hali mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans walikuwa wakiendelea kumshangilia. Maana hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo Pacome Zouzoua sio kwamba alikuwa fit, alikuwa yuko fresh tu kwa ajili ya kucheza mchezo kama ule wa jana, lakini kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi ni kama vile bado anaendelea kumlinda mchezaji wake kwa ajili ya mechi zingine zilizoko mbele. Ndio maana aligomea ombi lake la kucheza hizo dakika 20 ambazo alimuomba katika mchezo wa jana. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nitumie nafasi hii tena kukukumbusha usisahau kusubscribe.